Naye mwaniaji wa kiti cha ubunge cha Nyali Mohamed Ali ameshutumu gavana wa Mombasa Hassan Joho kwa kutumia njia alizotaja ni za kidikteta kuongoza kaunti ya Mombasa. Mohamed Ali anayewania kiti hicho kama mgombea binafsi mara kwa mara amekuwa akimlaumu gavana Joho kwa kusambaratisha azma yake ya kuwa mbunge wa Nyali. Mutua Kisali na taarifa zaidi.
Uhasama baina ya gavana Joho na aliyekuwa mwanahabari Mohamed Ali unazidi kutokota baada ya Ali kudai gavana Joho anawalazimishia wakazi wa Mombasa viongozi wasiowataka. Ali ambaye ameungana na MCA wa wadi ya Kongowea Jabez Oduor na mwaniaji wa kiti cha akina mama Zamzam Mohamed wamemkashifu Joho kwa kutumia udikteta katika kaunti ya Mombasa.
Zuiwa haki zetu na watu wachache wanaojifanya miungu midogo Mombasa. Sisi tunarudi na kauli mbiu ya wakazi wa Mombasa, maana wao ndio wanaofanya maamuzi, wao ndio wanaopiga kura na wao ndio watakaochagua viongozi wanaotaka. Mombasa sio mali ya familia moja. Wewe unajificha na koti ya mzee Raila Odinga, ukijifanya wewe ni mwanademokrasia, unadhulumu wa pwani, alafu unasema wewe ni mtu wa ukweli.
Nikiona watoto wetu wa kiume wamerejeshwa kuwa zombies, watoto wamelishwa madawa ya kulevya, hatuna viongozi wa kesho. What is this county government doing to our sons? Nasikia uchungu sana sisi tukisema viongozi wa kesho wakati hatuna viongozi wa kesho. Na mimi nalia hapa machozi yangu nikisema mbele ya Mwenyezi Mungu, kila anayehusika na madawa ya kulevya Mwenyezi Mungu amwangamize.
Mombasa ndiyo inayolipa the highest rates kwa wafanyi biashara wadogo wadogo. Kiduka kidogo hapa Mombasa tunalipishwa shilingi 18,000. Ukivuka pale Kwale shilingi 8,000. Alafu mtu akwambia nani tena?
Hata hivyo, aliapa kuunga mkono muungano wa NASA katika uchaguzi mkuu ujao na kusema ana imani na tume ya IEBC kwamba itaendesha uchaguzi wa huru na haki.
Yaani sisi ni independent, chaguo letu ni Raila Odinga, lakini biashara ya baada ya Raila Odinga kukuja chini, wananchi wakazi wa Mombasa wataamua wanataka nani. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu kura zitahesabiwa na IEBC. Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu Hatimi hatahesabu kura zetu. Joho hatahesabu kura zetu.
Mutua Kisali, MBCI Taarifa.